Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Wa la tukhzina yawma al-qiyamah. Allahumma la tu'amilna bima yaliqu bina wa'amilna bima taliqu bina innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halimun. Faghfir lana maghfiratan min indik li'annana zalamna nufusana dhulman kathira wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ya Rabb min an nakuna min ashabin nar wa min an nakuna min ashabil bid'ah. Allahumma ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'llimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. Allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala ta'ala walahunna mithlu alladhi 'alayhinna bil ma'ruf walirijali daraja. Ndio mukaddima tunaendelea nao. Funua karatasi moja, kipengele hicho nambari 2. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Acha twende taratibu, alafu tukikamilisha vitabu tutakuja kurudia ili tupate faida zaidi. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi. Walahunna, wanayo wanawake haki zao, wapewe na wanaume ni haki zao.
Mithlu, wanazo mfano, alladhi, mfano ambao au haki ambazo, alaihinna, wanazo wao haki hizo watakiwa wawafanyie waume zao. Walahunna, wanazo wanawake haki zao watakiwa wafanyiwe na waume zao, ni zao hizo haki hizo. Mwanaume asipozitekeleza hizo, Allah humwandika katika wanaume waovu. Wanazo hizo haki, mithlu, kwa mfano, alladhi, wa haki ambazo, alaihinna, walizokuwa wamezibeba wao wanawake, watakiwa wawafanyie waume zao. Tunaelewana eh? Walahunna, wanawake wana haki zao wafanyiwe na waume zao, ni zao. Mithlu alladhi, haki hizo zafanana na zile ambazo alaihinna, wamebeba wao wanawake, watakiwa wawafanyie waume zao. Sawa eh? Kwa hiyo mwanamme ana haki amfanyie mkewe na mwanamke ana haki amfanyie mumewe. Sawa eh? Na haki zao zafanana, haki zao zafanana, lakini wote wawili wafanyiane hizo haki bilmaarufi, kwa wema. Sawa eh? Mfanyaji wa haki ikiwa ni mwanamme, ikiwa ni mwanamke, atakamfanyie mwenziwe, amfanyie kwa wema, asifanye kwa ubaya, afanye kwa ikhlas, kwa kutaraji malipo. Kwa hiyo hatakiwi mwanamke wala mwanamme kupuuza hata kitu kimoja kinachomhusu mkewe au kinachomhusu mumewe, asipuuze. Walirijali, lakini na kwa upande wa wanaume wao daraja, wao wana daraja kubwa zaidi dhidi ya wake zao. Wanaume wao wana daraja zaidi lakini kuliko wake zao, na daraja hii inakwenda mbele kisha inarudi na nyuma. Sisi watu waipeleka mbele tu, hatuirudishi nyuma. Sawa eh? Tuipeleka mbele tu. Mimi ndo nina daraja kubwa bwana, Allah. Au sio eh? Unajitanua. Kweli wewe una daraja kubwa, lakini daraja yako waijua, waipeleka mbele tu, huirudishi nyuma. Una daraja kubwa wewe, mwanamke yeye ana kazi kubwa na haki nyingi zaidi za kukufanyia wewe, lakini pia wewe una daraja nyingine kubwa ya kusimamia majukumu yake yote. Tunafahamiana eh? Sasa hii daraja usipeleke mbele tu, irudishe na nyuma, sio watu waipeleka mbele tu. Na wao wanawake wairudisha nyuma tu. Wewe unataka unipe vitu vyangu kila kitu, maneno chungu mzima eh? Lakini haipeleki mbele kwamba yeye ana daraja kubwa, atakiwa kukuheshimu heshima iliyokuwa kubwa zaidi. Tunafahamiana eh? Shekhe anatafsiri aya anasema, lahunna, wanazo wanawake haki zao, ala rijali, haki hizo wamezibeba wanaume, wanatakiwa wawafanyie wake zao, minal huquqi, katika haki, Min husni al-ashra, miongoni mwa haki zenyewe husni al-ashra ni kuishi nao kwa wema, uishi naye kwa wema wa rahma na huruma. Ishi naye kwa wema na huruma, umuonee huruma, uwe na rahma kwake yeye. Hili neno husni, tuambe tu ishi naye kwa wema na uishi naye kwa rahma, huwa hatufahamu, huwa hatufahamu nini maana neno rahma likiwa limewekwa kati ya mtu na mtu, nini maana yake? Siku moja alikuja Mwarabu mmoja wa shamba, Arabiyu, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi alipokuja akawakuta masahaba na Mtume mwenyewe wako na watoto wao pale, huyu kamkamata mtoto wake huku, huyu kamkamata hivi, anamchumu, anambeba, anambembeleza, anambimba, anamkumbatia. Yule Mwarabu akamwambia, nyinyi mna matatizo gani nyinyi? Baada ya kutafuta kazi mkafanya, mmekaa kazi yenu kucheza na watoto tu, si kwetu hatuna muda huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama, kisha akamwambia, sasa sisi tukufanye nini wewe ikiwa Allah amekunyima rehma? Mtume anamwambia yule jamaa, sisi sasa tukufanye nini ikiwa Allah amekunyima rehma? Kwa maana yake nini? Kile kitendo cha kuwakamata watoto, kuwakumbatia, kuwachumu, kufanya hivi, kucheza nao ni nini? Ni rehma. Hii ndiyo maana ya neno rehma ikiwekwa kati ya mtu na mtu. Rehma ikiwekwa kati yako wewe na mtume huwa kitu chingine. Rehma ikiwekwa kati yako wewe na Allah huwa kitu chingine. Na rehma ikiwekwa kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe huwa ni kitu chingine. Hata alipokufa Ibrahim ibn Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamzika Ibrahim, kisha alipotoka kwenye kaburi akaonekana ndevu zake zimeroana machozi. Omar akamwambia, Rasulullah, wa anta? Akamwambia Rasulullah, na wewe basi walia? Sawa? Anashangaa, unalia? Akamwambia, ya Umar, Umar, la yastahi ainaya, macho yangu yanaona aibu. Wayarhamu Ibrahim, yanamuonea huruma Ibrahim. Fahadhihi dumu'i rahma, haya ni machozi ya rahma, hakuna mtu hata mmoja yatazuilika hayo, hakuna. Na yakizuilika, manake wewe umenyimwa nini? Rahma. Sio tena kwamba mimi na msimamo bwana, silii kwa mke wangu mimi silii, au sio? Wewe umenyimwa rahma. Kwa mwanangu mimi silii, msimamo, au sio? Na mkaja mkamwona siku moja Sele kafiliwa na mwanawe hapa, anatokwa na machozi, bwana, yale ni machozi, yanakuwa ni machozi gani? Ya rahma. Hii ndio maana ya rahma. Kwa hiyo anapokuambia ishi na mwanamke kwa rahma, maana yake unatakiwa ucheze naye. Sawa? Ukienda huku unamshika huku, ukienda huku umemshika huku, umemtafuna huku, umemkamata huku, umemjukua huku, umemfanya hivi huku. Hiyo ndio rahma. Mapya hamna.
Rahma Sheikh. Sasa ndio hajui sasa na yeye. Akiwa hajui atakupiga kweli, maana hajui. Yeye kaambiwa tuishi na mumeo kwa wema, anajua kuishi na mumeo kwa wema, mkukupakulia sahani nene. Na ndio maana wanandoa wote ni wagonjwa. Kuna mzima. Kama unabisha, njoo nikupime kwenye mashine yangu kule. Wote ni wagonjwa kwa sababu hawajui. Ndio maana nilisema darasa iliyopita kwamba kuna vitu utakapovifanya watu wakikuona sema, ah, huyu stafi gani huyu? Waliona, eh? Hii ndio rahma. Cheze naye mwanamke, wala mtu wenyewe kashafika miaka 60, hakuna uzee katika ndoa. Kuna uzee katika ndoa. Wanandoa wote ni watoto. Hata kama ana miaka 100 ni mtoto, madhali yuko kwenye ndoa. Sawa. Kwa hiyo kwa kuwa ndoa ni utoto, lazima utoto upite katika ndoa. Ukiwa haupiti, nyie mtaumwa. Magonjwa tuliyokuwa nayo ni magonjwa ya ukosefu wa rahma katika ndoa zetu. Kwa hiyo hakuna interest, hakuna hamu, hakuna mwenye hamu na mwenziwe. Hata tabasamu tu inawashinda rahma ya tabasamu. Hakuna mwanamume atatabasamu kwa mkewe, wala hakuna mwanamke anatabasamu kwa mumewe. Anatabasamu huko nje. Ukitazama ni vitu vidogo tu. Umetabasamu, umemsukuma huku, umemkamata huku, umemdukua huku, umemtafuna huku. Vitu vidogo sana eh? Vinaponya maradhi. Jamani, maradhi mengine tuliyokuwa nayo yanapona kwa dawa alizozileta Allah. Ndiyo Allah akasema Qur'ani ni ponyo, lakini kwa wenye kuamini. Kuna maradhi utashangaa dawa nyingine. Kuna maradhi hayapoi katika moyo wako, katika kiwiliwili chako, mpaka umpate kafiri umkate kichwa. Hayo maradhi ndio yanapona. Au mmesahau kama ndio Allah alivyosema, wayasfi sudura qaumin mu'minin, kuponya vifua vya waumini. Lazima aone muumini amemuua kafiri. Hizi ni dawa. Kwa hiyo tuna maradhi hayo, tuna maradhi ya ndoa, tuna maradhi chungu mzima, tuna maradhi ya maisha. Tukianza kuchambuana hapa maradhi tuliyokuwa nayo, hata hakunyanyuka hatutanyanyuka. Lahunna, wanazo wanawake, ala rijali, kwa wanaume, minal huquqi, katika haki wanazo wanaume, min husnil ashra, katika mambo ya kuishi nao vizuri, kuishi nao vizuri. Toka umemuoa mwanamke, je, kutokea hata siku moja kwambia kiwango umependeza, shawahi? Ataambiwa huko nje na visharobaro. Na mwanamke sawa sawa na jini, ukishamsifu tu ushamaliza kazi. Umependeza, basi ushamaliza kazi yeye. Sawa sawa na jini. Jini ukimwambia tu, wewe bwana tajiri, wewe una nguvu, wewe asa mkubwa kweli kweli wewe, basi ushamaliza kazi. Basi mwache, msamehe, harudi tena huyu, basi kesi imeisha, anaenda zake. Basi akome, hata kama hajafanya kosa hapo, basi tu anataka sifa. Mimi nimekuja kuitwa siku moja saa 6 za usiku, mwanamke Kakimbia kwa mumewe hapa Mkondeko, saa 6 za usiku, mto twende, mwanamke hataki kurudi kwa mumewe. Nimekwenda nimemkaa naye, kazungumza naye kuanzia saa 6 humu msikitini mpaka saa 7 analia tu yeye. Nikamwambia basi, ikiwa umeshindwa kunieleza sababu, mimi nakuacha nenda zangu lala, kitakachokutokea ni wewe. Kanambia basi nitakwambia. Haya nini? Alikuwa amevaa nikabu, akaifunua nikabu yake. Akaniambia unaniona nilivyo? Nikamwambia nakuona. Ana wanja, ana rangi ya mdomo, nafahamu eh? Akaniambia mume wangu kaja nyumbani kanikuta na hali hii, anaambia mimi kama jini nkanawe uso. Simtaki tena. Nikamwambia amekosea sana. Hata mimi hapo ulipo na kuona umependeza. Natamani angekuacha nikakuoa mie, lakini msamehe, nitazungumza naye, turudi leo nyumbani. Atakusifu huyu. Akarudi saa 8 za usiku. Saa 8:30 ndo nimeingia ndani, mimi nalala. Jamaa nimemkuta kadu nyumbani kwenye kizingiti. Nikamwambia wewe mjinga utaibiwa. Nikamwita, nikazungumza naye, nikamfahamisha, akarudia tabia yake ile ile. Ndio imekatika shehe. Ndio imefanya nini? Imekatika. Ashindwaye kustahamili ataivunja ndoa. Basi unashindwa kumwambia mke wangu umependeza, hata ukamtazama basi ukatabasamu kwa vile alivyokufanyia, hata kama hakupendeza. Tunaelewana sijui? Iwe ndo kajipamba kajipura limekuwa baya, maana wakati mwingine anakujipura likachukiza likawa baya. Tunafahamiana eh? Yale marangi rangi wakati mwingine ukera yale. Mwenyewe akajiona kapendeza kweli kweli, kumbe ndio kachukiza siku aliochukiza. Basi mwambie tu kapendeza kweli kweli, halafu utakwenda cheka kwa huko chooni. Husnil ashra. Tayibu, husnil ashra, maisha mema, wa rahma, wa rahmati biha, na kuwaonea huruma, kuishi nao kwa huruma. Jamani, hizi ndio huruma kati ya mke na mume. Allah aliposema mawaddatan wa rahmatan, kwani haitoshi kusema mawaddatan? Mawaddatan ni kile kilichokupelekea ukamuoa, ukimuona wapenda, kisha wa rahmatan. Tunafahamiana? Hizi ndio rahmatan zenyewe. Unamponyesha yule, unamfanya apone. Unafahamiana? Tena aweza kujidai, tizame, lajifanya mchimvi hili, muongo huyo, anapenda, wewe fanya tu. Anapenda muongo huyo. Pisha hapa mie na upumbavu wako, muongo huyo. Ndio tabia zao. Waendelea tu. Wanafakatin. Unaona nafaka imekuja nambari ngapi? Nambari 3. Kwa sababu mwanamke anao uwezo wa kustahamilia nafakatun, lakini hawezi kustahamilia rahmatan wa husnil ashra. Hivi vitu hawezi kustahamili mwanamke hata siku moja, hawezi kustahamili, atakukimbia. Na utoe chakula, nguo na kila kinachohusiana na yeye umpe. Alaiha, kwake yeye mwanamke umpe. Nafahamu naye? Hizo ni haki mwanamme anatakiwa ampe mkewe.
Amfanyie mkewe, akizichelewesha tu basi Allah anamwita mwanamume huyu mkorofi, muovu. Tamfahamiana eh? Akizichelewesha tu basi Allah anamwita mwanamume huyu ni mwanamume muovu. Chochote katika hivi ukavichelewesha, labda amejipamba mwenyewe ukachelewa kumwambia umependeza, ukaingia ndani hukumwambia, wewe ni mwanamume muovu. Labda kwa sasa hivi alitakiwa umsukume kidogo hivi, hukumsukuma. Ulitakiwa umchumu kidogo, hukumchumu, wewe ni mwanaume muovu. Tunaelewana? Na chakula vile vile ukimcheleweshea kumpa chakula, wewe Allah anakuandika ni katika wanaume waovu. Kafa lilmar'i ithma an yuakhira man malaka qutahu, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yatosha mwanamme kuambiwa ni mwanamme muovu, amepata madhambi kubwa kwa kuchelewesha chakula tu kwa mkewe. Una uwezo wa kumpa chakula saa 2 asubuhi, ukaja ukampa saa 6, ukaja ukampa saa 8, ukaja ukampa saa 10 jioni. Wewe ni mwanaume muovu, yatosha kupata madhambi, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Achilia mbali tena kumnyima chakula. Kwa hiyo atoe mwanamme haki hizo, ampe mkewe, amtekelezee vizuri, na vile vile haki hizo hizo mithlu alladhi, ambazo mwanamme haki hizo nazo ambazo kama hizo lirijali, wapewe wanaume na wao, alaihinna, haki ambazo wamezibeba wanawake, minal huquqi, katika haki, walwajibati, na wajibu zote walizozibeba wanawake wawafanyie wanaume, min latifi almuamala, katika muamala uliokuwa mzuri kabisa, muamala wa upole kabisa. Mwanamke anatakiwa kuwa mpole sana kwa mumewe, latifi muamala, muamala uliokuwa mzuri, muamala wa upole. Kila anachokifanya mwanamke anakifanya kwa upole dhidi ya mumewe. Kula na kila anachokifanya anakifanya kwa upole, sio nikulete chakula, kushakuwa tayari nikulete chakula. Natakiwa aende akamuulize chakula tayari, nilete chakula, kwa lugha nzuri, kwa sauti nzuri, au unahitaji kufanyaje? Latifi muamala, kila anachokifanya anakifanya bilutfi, kwa upole kabisa kwa mumewe. Amekaa naye ni mpole kabisa, hata akimtazama anamtazama kwa upole kabisa, sio unanyanyua jicho unamtazama mkeo na anakutazama kama umekutana na chui. Hakuna kutabasamu. Tayibu wa tayyibil ashra, na kuishi naye vizuri kabisa. Tayyib, tayyib ni kitu kunukia nukia, eh? Tayyib al-ashra, maisha yawe mazuri kama yaliyotiwa udi yenye kunukia, kama yaliyotiwa perfume. Mwanamke afanye hivyo. Wa adami alkhiyana, na sije akafanya khiana. Kwa nini hii khiana imeegemezwa kwa mwanamke, kwa mwanamme hakuna? Kwa sababu wao ndio wepesi wa kufanya khiana, wa kurubuniwa wakarubunika. Lakini pia khiana kwamba asifiche yale mwanamke anayoyahisi katika hisia zake za ndoa, asifiche mwanamke. Na hili ni katika maradhi tuliyokuwa nayo wanawake au wanaume pia, kuficha hisia zao, hazitoki uzisikii.
Hisia ukizizuia, kama ni mwanamke kama ni mwanamume, inasababisha maradhi katika nyoyo za wanandoa wawili hawa, na hilo tendo lao la ndoa linaweza likakosa interest, kawa halina interest, kila mmoja hamtamani mwenzie. Ikiwa huna, igiza, kwa sababu lengo na madhumuni ni kumtibu huyu mwenzio. Kila mmoja amtibu mwenziwe, asifiche hisia zake, asifiche hisia zake kwa kutamani, lakini pia asifiche hisia zake wakati wanapokutana wao wenyewe. Asifiche hisia zake mwanamke wala mwanamume, ni kosa. Sio tena umefinya uso, bana na mdomo, kimya, utafikiri maiti. Maana maiti ndio hasemi. Wasifanyiane khiana. Na khiana hata wanaume na wao wanatakiwa wasifanye khiana kwa kuficha baadhi ya hisia zao. Wanaume si sana wao kuficha ficha hisia, lakini wanawake hii ndo tabia yao, kuficha hisia. Hisia zifiche nje, sio kwa mumeo. Wala ajli hadha, Sheikh anasema, na kwa sababu ya jambo hili, kala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas radhiallahu anhu, inni, mimi hakika yangu, la uhibbu, napenda, an tazayyana, an atazayyana, nijipambe, limraati, kwa ajili ya mke wangu, kama tatazayanu li, kama mke wangu anavyojipamba kwa ajili yangu. Maana haki za fanana, eh? Usitake kupambiwa wewe tu, ukifika ukawakuta watu kwamba lazima watie wanja watie, na wewe kivae na ufanye kile anachokipenda yeye. Sawa? Kama mkeo anapenda uvae modo, vaa japo mle ndani, tena sio kanzu wewe mpaka ndani ya nyumba, mpaka juu ya kitanda. Vaa mle ndani, maana siwezi kutembea mimi na modo, au sio? Lakini mkeo si anaipenda, basi humo ndani vaa mle. Vaa mle, zunguka zunguka kidogo. Na fulana ya kubana bana kidogo. Na mimi wangu kumbe sharo. Ukitoka nje utavaa kanzu shekhe. Tena kanzu kanzu kanzu. Sio wewe tu upende avivae vile vidudedude vile vya kukuonyesha onyesha, na wewe pia. Sawa? Ibn Abbas huyu huyu anasema kwamba mimi mke wangu kama nitamuamrisha kitu akanipinga, huwa sigombani naye wala simuulizi tena, kwa sababu napenda siku ya kiyama tukifika kule, mimi na kesi tano na yeye awe na tano, sio mie na 10 yeye ana 2. Tuwe sawa sawa kwa kesi, au yeye awe na nyingi zaidi, kwa sababu kila ukidhulumiwa wewe ndio unapata daraja zaidi. Na anasema huwa sigombani na mke wangu kama nitamuamrisha kitu akakataa, huwa najishuku mimi mwenyewe kwanza, inawezekana nimemkosea Allah, naenda zangu msikitini nikaleta istighfar, kwa sababu Mtume sala salam anasema man ataa Allah ataahu Kulla shay, atakayemtii Allah atatiwa na kila kitu. Waman khafahu khafahu kulla shay, na mwenye kumwogopa Allah ataogopewa na kila kitu. Kwa hiyo na wewe pia mkeo anachokipenda uvae, uvae. Sio kashakuwekea kapiga pasi kanzu hii, anakwambia tunatoka, vaa kanzu hii, unaambia mimi nitakavaa hivi bwana. Wewe unamvalia nani? Tunaelewana? Msikilize yeye kama ambavyo yeye anakusikiliza wewe. Wewe umemnunulia nikabu, umemnunulia mashungi na mabaibu, unamwambia tunatoka, vaa hivi, anavaa vile unavyotaka wewe. Sasa hivi tumo ndani, vaa hivi, anavaa vile unavyotaka wewe. Kwa nini wewe usifanye hivi? Mpaka avione visharobaro tu vimevaa modo huko nje. Mvalie ndani wewe. Hey, unazunguka zunguka mule basi. Unaona kumbe na mimi naye sharobaro. Si ndio anawapenda. Wadhalika, na hayo, lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah asema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, yeye akijipamba kwa ajili yako ajipambe bil ma'rufi, na wewe hivyo hivyo bil ma'rufi. Kila mmoja atamani kufanyiwa na mwenziwe kitu, lakini bil ma'rufi. Sasa wewe sio tena unakuja kupenda yeye avae uchi uchi mpaka mkitoka nje, hii itakuwa sio bil ma'rufi. Na yeye sio tena akulazimishe kuvaa vimodo vimodo, hata wewe si mtu wa vimodo, hata mkitoka nje, hii itakuwa sio bil ma'rufi. Haki za fanana, lakini kila mmoja anatakiwa akifanya kumfanyia mwenziwe amfanyie bil ma'rufi. Wa amma daraja, ama ile daraja iliyotajwa, allati ambayo asharat ilaiha alaya, imeashiria aya, walirijalu walirijali daraja, ndio na wanaume wana daraja. Anasema laisati darajatun tashrifi, sio daraja tu ya kujitukuza, wa innama, lakini si vingine, hiya darajatun taklifi, ni daraja ya kulazimishwa katika kusimamia na kumsimamia huyo mwanamke. Tunaelewana eh? Ni darajatun taklifi, sio darajatun tashrifi. Taklifi maana yake ni kulazimishwa kumsimamia mwanamke. Na hapa daraja hii ya taklifu sio tu ya kumsimamia mkeo, hii kusimamia hapa kila mwanamke, mkeo, mama yako, ndugu zako, dada zako. Tunaelewana? Hii ni daraja kubwa kwa mwanamme, amepewa na Allah, lazima asimamie. Miongoni mwa vitu ambavyo wamepewa wanaume ni kule kupata ziada ya mirathi. Hii ni miongoni mwa daraja kubwa. Sasa ile ziada ya mirathi sio kwamba umepewa wewe uende ukaoe mke wa pili kwa ile ziada ya mirathi. Ile ziada ya mirathi unapewa uwezesho, unawezeshwa kumsimamia yule mwanamke. Tunaelewana? Siku mwanamke yule akiachwa kwa mumewe, arudi kwako wewe, umpe kila kinachostahiki kupewa, arudi kwako. Ndiyo darajatun taklifi. Ndiyo maana ukaambiwa sio darajatun tashrifi, ni darajatun taklifi, ya kulazimishwa kumsimamia. Lakini utamkutia mwanamke leo ndiyo atakiwa atoe misaada nyumbani kwao, sawa eh?
Akiwa ana mume, akiwa hana mume, atoe misaada nyumbani kwao. Baba mtu bila aibu apiga simu kumpiga simu mwanawe mjane, mwanangu mimi sina shuka ya kuswalia. Mjane, mtoto wa kike. Unapiga simu kwa mwanao mjane wa kike akupe shuka ya kuswalia, akaitoe wapi? Basi anajua kwamba babangu anataka shuka ya kuswalia, basi subiri nimtafutie shuka ya kuswalia. Anatafuta mwanamme, anamwambia sasa, mkweo hana shuka ya kuswalia. Basi sio na wasiwasi, mkweo. Basi atunuliwa shuka ya kuswalia na kofia na fulana na mtasbihi apelekewa. Asante mama, asante mama. Siku ya pili atinga kofia yake na shuka yake na fulana yake msikitini na mtasbihi wake. Mwanangu huyu, alhamdulillah, bila aibu. Nani alikwambia mtoto wako wa kike ana msaada kwako? Nani alikwambia? Nani alikwambia maneno hayo? Mtoto wa kike hana msaada katika familia. Mtoto wa kike ni wa kulelewa kuanzia akizaliwa mpaka akifa. Unampigisha michango, mchango wako 50,000, 50,000. Mtoto wa kike. Na ndio maana wanapotaka kuoana watu wanaangalia mwenye pesa, kwa sababu huwa hawatafuti wakwe, wanatafuta wahudumu wa familia zao. Kwa hiyo hamuozeshi watoto wenu masikini kama sele. Mnatafuta matajiri mpate watu wa kukuhudumieni. Mkitaka nyumba mjengewe, mkitaka gari mpewe, mkitaka mlango mtiliwe, mkitaka bati mpewe, mkitaka mkiumwa mpelekwe hospitali na baba mkwe. Sijui nani alikwambieni baba mkwe ni mhudumu wa familia zenu? Nani alikwambieni? Baada ya wewe kusimama kumsaidia yeye, wewe unataka usaidiwe wewe? Mwanamke baba mkwe, leo sisi hatuna chakula huko. Wewe mjinga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mpaka nguo alikuwa anampa mkwewe Ali bin Abi Talib, anampa nguo. Mpaka siku moja akampa nguo, wanasema lilikuwa ni nguo la kiafirisi kama hivyo, lakini lina madoa doa madoa doa. Ali akalitinga hivi kama joho fulani, lakini lina uzi la kufunga, akalitinga hivi. Alipofika kwa Mtume, Mtume akamtizama, alafu akakasirika. Lile likamshia, sasa nguo umenipa mwenyewe, alafu tena nakasirika. Ambia Rasulullah, ma baluka, tatizo nini? Akamwambia, kwani mimi nimekupa uvae wewe? Mimi sina kupa ukampe Fatima kule avae, ona vae vipi nguo la kike hilo. Akatoka mbio akaenda kalivua. Akamwambia Fatima nguo. Mtume anampa mkwewe nguo ampe mkewe. Wewe unataka upewe wewe? Wamezaliwa watoto, hapana mbuzi wa hakika. Mtume atoa mbuzi wa hakika, anampelekea Ali, anamwambia wachinjie mbuzi watoto wa hakika. Wewe unataka uchinjiwe wewe? Kwangu. Mpaka mwanamume anaona nimeongeza familia nyingine ya kuhudumia, bora basi mtoto arudi kwao. Si vibaya mkweo kukusaidia, lakini sio tena uone kwamba nimepata nani muhudumu. Hapana. Kama ni msaada, wewe amekusaidia zaidi. Wewe unaonaje kama angeendelea kuwepo pale? Na Mtume alikuwa anawaheshimu wakwe zake, anawapa kila kitu, mpaka wengine wanamwambia Rasulullah, mbona unawapendeza sana hawa kina Ali kina Uthman? Ambia ndio, wamenisaidia, wamenioshea kinu juani hao. Wewe unataka usaidiwe wewe. Na kama mkwe hajakusaidia kitu, basi huwa ni ugomvi tena, humpendi. Tusiridhike tu kwa kujikweza. Hapana, ujue ya kwamba una majukumu Na dhima kubwa ya kuwa wewe mwanaume umebeba hiyo dhima. Wa amma darajatu allati asharat ilaiha ayatul karima laysat darajatan tashrifi, si daraja ya kujikweza tu na kujitukuza tu, wa innama hiya darajatun taklifi, ni daraja ya kulazimika kumsimamia mwanamke kwa kila anachokihitaji. Wewe ndugu zako wa kike unakwenda kuwapiga donation ya chakula, bwana humu kila mtu atoe donation ya chakula. Ndugu zako wa kike unapiga donation ya chakula, wajane. Wakad wadaha alayhi salatu wassalam ba'd hadhihi alhuquq, na ameweka wazi alayhi salatu wassalam, Mtume ameweka wazi baadha hadhihi alhuquq, baadhi ya hizi haki, fi hijjatil wada, katika hija ile ya mwisho ya kuaga. Wakala, akasema, ala, tambueni, inna lakum ala nisaikum haqa, nyinyi wanaume munazo haki zimebebwa na wake zenu, wanatakiwa wakutekelezeeni. Fahuququkum alayhinna, haki zenu nyinyi wanaume ambazo wanazo wanawake lazima wakupeni. Alla yuti anna farushakum man takrahunna, asije akakanyaga godoro lenu au matandiko yenu au mahali penu, man takrahunna, yule ambaye munamchukia. Ukisema fulani sitaki aje humu, mwanamke atakiwi kumuingiza ndani ya nyumba hiyo, akiwa ni mwanamme, akiwa ni mwanamke. Asikanyage kwenye magodoro yenu, asikanyage kwenye nyumba yenu yule ambaye wewe unamchukia, asimuingize ndani. Akimwona tu mlangoni amwambie mume wangu hatakiwi, rudi nenda zako. Akimuingiza amevunja haki ya mumewe. Na mwanamke akivunja haki moja tu ya mumewe hakubaliwi swala yake mpaka aje aombe radhi na mwanamume aridhike, hakubaliwi swala yake. Ala, tambueni, wa haquhunna alaikum, na haki zao wanawake mlizozibeba nyinyi mwatakiwa muwafanyie. An tuhsinu ilayhinna, muwafanyie vizuri wao, fi kiswatihinna, nguo zao, wa taamihinna, chakula chao, muwape vizuri, lakini bil maarufi, kwa wema. Sawa, wape nguo nzuri, sio tena unamuokotea okotea tu nguo hali hata akivaa akaa kama mwehu tu fulani hivi. Tafutie nguo nzuri avae. Wewe mkeo unampa maguo mabaya mabaya, alafu ukiona watu wamevaa nguo nzuri nzuri uko nje unaanza kutoa macho. Mpe naye nguo nzuri. Kama kuna virangi rangi naye mnunulie. Sio tena ukiona virangi vya watu uko nje unaanza kupata shida. Mfanyie vizuri. Tunaelewana eh? Na amebainisha baadhi ya haki nyingine ambazo wanazo wanawake tunatakiwa sisi tuwape. Anasema antut'imuha, wewe mwanamme unatakiwa umlishe mkeo, idha ta'imta, pale unapokula wewe, wataksuha, na umvalishe mkeo, idha ktasaita, utakapovaa wewe. Hii ni haki yake. Tunafahamiana maana yake ni nini? Maana yake utakachokula na yeye ale.
Ukila chungwa sokodomo kama ni moja tu, ule kipande kipande umchukulie. Ukila pweza, sawa eh? Ukila pweza ujue kama ni viwili, ule kipande kipande umchukulie yeye. Kama utakitia mfukoni ukificha watoto wasikione, lakini umpe yeye. Tena yeye atakuwa na hiari yake akiwakatia wanaye kiduchu kiduchu, lakini umpe yeye. Basi haitokezei hata siku moja ukanunua hata kisupusupu kidogo ukampelekea. Unakula wewe tu, kila siku unakula wewe tu. Kingine kosa wewe, mpelekee yeye. Ama leo nitakula mimi, kesho nitampa yeye, au sio? Basi kila siku wala wewe tu. Hilo ni deni shekhe, unakuwa nalo umebeba. Tunafahamiana? Ehe, ndio hivyo. Biidhnillahi tabaraka wataala. An tut'imuha ni kumlisha, idha ta'imta, pale unapokula wewe. Sio wewe unajipigia tupo kwa mama ntilie manyama mapilau nini, alafu ukija kunaleta kauzu tu kila siku, kauzu tu. Si vibaya wewe kula huko kwa sababu ndio upo kazini, huwezi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni usile. Lakini sasa kile unachokula kule kilichokuwa kizuri, na huku siku moja moja ufanyeje? Ulete. Sawa. Wataksuha idha ktasaita, na utakapovaa wewe na yeye umvalishe. Sio wewe kila siku anunua wewe tu nguo, yeye humnunulii hata sikukuu. Ujue ukinunua wewe viatu una deni. Kama huna uwezo wa kununua na vya kwake pale pale, jua una deni, siku ukipata pesa umnunulie yeye. Kununua wewe kanzu una deni, siku ukipata pesa umnunulie na yeye. Hii ni haki yake. Wa haquhunna, na haki zao wao, alaikum, ambazo mnazonyie wanaume mnatakiwa muwafanyie, antuhsinu ilaihinna, muwafanyie vizuri hao wanawake, fi kiswatihinna, katika kuwavalisha nguo zao, wa taamihinna, na vyakula vyao. Ukiwa una uwezo wa kuwapa pilau, mpe pilau. Una uwezo wa kumpa biriani, mpe biriani. Akikwambia leo tunataka tupate biriani, uwezo upo, wape biriani. Leo tunataka tupate pilau, uwezo upo, umpe pilau. Sasa nyinyi mnataka kuharibu pesa tu bwana, hapa nkauzo tu, au sio? Kama kachara namwambia mkewe biriani ya Pemba ni mashelisheli na dagaa marefu yale manyama yale madaga ya msumari. Amwambia mkewe biriani ya Pemba vipi? Hakuna. Anataka biriani, mpe biriani wakati uwezo unao. Hii ndio ihsani. Na ukiwa utakuwa na tabia hii, siku ukikosa mwanamke anakuelewa haraka sana, wala ye haoni shida kama anacho akatoa akatumia, haoni shida. Na kuna watu wengine wabahili sana, mpaka tena kile chakula ndani ya nyumba shida kwa ubahili mtu aliokuwa nao, mpaka saa 8 ndo anapeleka chakula. Pigeni haraka haraka. Pengine watoto hawaja kunywa chai na uwezo wanao. Mwingine anawanyima mkewe na watoto wake akapata kununua sigara, ana paketi kaiweka hapa 6,000 sijui 7,000, lakini watoto wake hawana chai. Waona akili kweli? Mwingine anawanyima watoto wake akapata kununua pombe, Ana 10,000 20,000, akifika pombe huko anawapa watu ba huko watu, lakini watoto wake amewaachia pembe labda na majani yaliokuwa hana hata nazi. Sharh al-muqaddima, sherehe ya muqaddima, anasema shekhe, alhamdulillahi alladhi ja'ala ar-rijala qawamina 'ala an-nisa. Sifa zote, shukrani zote tunamsifu Allah jalla jalal, tunamshukuru Allah jalla jalal, alladhi ambaye ja'ala rijala, amewajalia wanaume qawamina, kwamba ndio wasimamizi wa wanawake, sio wasimamizi wa kuoa mke zaidi ya mmoja tu. Msimamizi wa kumtekelezea mwanamke kila anachokihitaji, ndo usimamizi, ndo qawamina yenyewe. Kwa wema, umtekelezee kwa wema. Akikuomba hichi huna, hichi huna, hichi huna, ikibakia chenji akizuia zuia kidogo, unakuwa mkali mpaka unataka kutoa talaka. Hii chenji natia kwenye kibubu, mwambia kibubu kitasema leti mwizi we, unamwita mwizi. Sasa hiyo rahma iko wapi? Iko wapi rahma? Huyo hawezi kupona, atakuwa na maradhi kila siku, kwa sababu hakuna rahma katika ndoa yake. Umsimamie vizuri. Ai qaimuna ala nisa, wao ndio wenye kusimama kuwasimamia wanawake kila kinachohitajika. Kama kuna madhara yanataka kumkuta, wewe ndo umkinge. Kama kuna amri anataka kupewa ya dini na mambo mengine, wewe ndo usimame umpe, umwamrishe, umkataze. Ai ala jamii ma yahusu nisa. Kwa ufupi, mwanamme asimame kuyatekeleza yote yanayomhusu mwanamke. Wajaala salihati, na Allah akawafanya wale wema almustahiqati, wa kwamba wao wema katika wanawake ni wenye kustahiki lidukhuli aljanna, kuingia janna, dari alqarari wan naimi, nyumba ya utulivu kabisa na nyumba iliyokuwa ina neema. Qanitati, waliokuwa wanyenyekevu wanawake hao ni wanyenyekevu. Ai mutiati, ni watiifu liazwajihinna, kwa waume zao, fi ghairi maasiyati llah, lakini utiifu wenyewe isiwe katika maasi ya kumuasi Allah. Mwanamme akitoa amri za kwa mkewe ya kumuasi Allah, mwanamke hatakiwi kutii. Tunaelewana eh? Ikiwa ni kwenda kwenye shirki, sawa. Pengine mwanamke anaumwa, mwanamme anamwambia waende kwa waganga washirikina, mwanamke anatakiwa akatae. Au twende mzimuni, mwanamke anatakiwa akatae. Au mwanamme anamlazimisha mwanamme kuvaa viguo ambavyo ni maasi, mwanamke anatakiwa akatae. Lakini pia akatae kwa lugha nzuri, asikatae kwa matusi, akatae kwa lugha nzuri. Ndio ile almuamalati latifi, muamala uliokuwa wa upole. Akatae kisha amuusie, ampe mawaidha huyu mwanamme kwa lugha nzuri. Akifanya hivyo, basi huyu mwanamme pia naye ataelewa. Lakini akimkatalia na matusi juu, hatamuelewa. Wanaume bwana hawana ujanja kwa wanawake. Tatizo wanawake tu wenyewe hawako tayari kuwadhibiti wanaume, lakini mwanaume ni gogo kwa mwanamke. Mwanamke anaweza kulichonga anavyotaka. Allah amesema hayo, Mtume amesema hayo, wenyewe akikataa watakataa tu, kwa sababu ni kawaida yao. Hana ujanja. Yusufu alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, as-sijin ahabbu ilayya Mimma yad'unani, jela yapendeza sana kwangu mimi kuliko haya wanayoniitia hawa wanawake. Na kama hutanijalia Rabbi ukanikinga wewe, basi mimi nitakuwa sina nguvu na uwezo wa kuwakimbia hawa wanawake. Hebu muangalie huyu mtume pale, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanawake ni viumbe wa hatari sana, hatari sana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ay salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, ay aqaribuhu, wale wakaribu wake, almu'minuna walmu'minatu, waumini wa kiume na waumini wa kike, min bani Hashim, miongoni mwa tumbo la Hashim, wa bani al-Muttalib, na tumbo la Muttalib. Hao ndio jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Kuna Banu Hashim, kuna Banu al-Muttalibi, sawa eh? Na kuna Abbasia. Hawa wote wengine wanasema kwamba ni katika Alu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila mashia wao wanachojua Alu Muhammad ni watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali, sawa eh? Hao ndio Alu Muhammad, ndio hao watoto wake. Wengine wote sio Ali Muhammad, imani yao. Lakini Ali Muhammad ni wote wale waliokuwa wema katika jamaa zake wa karibu. Wa hadha alqawlu, na kauli hii kaulu Shafi'i, ni kauli yake Imam Shafi. Imekuja Shafi'i kwa yeye, ni kauli yake Imam Shafi. Ukisoma vitabu vya kifikihi ukikuta neno kama hivyo Shafi'i au Shafi'iyu, basi inakuwa ni Shafi yeye mwenyewe, imemalizia yeye. Ama ukaikuta ina dhamma au ina kasra kama hii, inakuwa ni yeye. Ukikuta Shafi'iyya mbele kuna ta marbuta, hii inakuwa ni wafuasi au wanafunzi wa Imamu Shafi rahimahullah. Wakala Nawawi, Imamu Nawawi akasema aluhu sallallahu alaihi wasallama, watu wake, kullu muslimi, ni kila muislamu. Sawa, kila muislamu madhali ni muislamu, huyo ni ali Muhammadi, walau kana asia, hata kama atakuwa ni asi. Sawa, Imamu Nawawi eh? Na wamekhtalifiana maulamaa, kila mmoja ana kauli zake, sisi haya hayatuhusu kwa hapa. Wasahabatun, na sahaba, kullu man lakiya nabii, kila aliyekutana na mtume sallallahu alaihi wasallam muslima, akiwa ni muislamu, wa mata ala alislam, na akafa akiwa ni muislamu, huyo anaitwa sahaba. Sawa, alikutana na mtume akiwa ni muislamu na akaendelea na Uislamu mpaka yule mtu akafa akiwa ni muislamu. Ikiwa amekufa kabla ya mtume au amekufa baada ya mtume, basi huyu anaitwa ni sahaba. Alikiwa hakumuona mtume, huyu huitwa tabi'in, amewakuta masahaba. Sawa eh? Ikiwa hakuwakuta masahaba anaitwa tabi'i tabi'in. Ndio taratibu za kihadithi. Pia tukisoma mustalahul hadithi tutakuja kuona inakuwa vipi katika hizo daraja. Wamata ala alislam ajma'ina, wote ai kulluhum, wote Allah subhanahu wa ta'ala awape rehema zake. Qala Allahu ta'ala, Allah amesema, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume Ni wasimamizi wa wanawake. Kwa nini ni wasimamizi? Bima, kwa yale mambo ambayo fadhalallahu ba'dahum ala ba'dhi, amewapa Allah mambo hayo akawazidishia wanaume, akawanyima wanawake mambo hayo. Wanaume wana mambo wanayo, wanawake hawana. Wa bima anfaqu, na kwa kile wanachokitoa wanaume, min amwalihim, katika mali zao, wakawapa wanawake mahari. Mwanamme anatoa mahari anampa mwanamke. Kwa hiyo mwanamme huwa ni bora, mwanamke ana kazi kubwa ya kumheshimu mwanamme na kutekeleza haki zake, kwa sababu amepewa mahari. Kwani kitu gani kinachofanya mwanamke apewe mahari? Ni kitu gani? Nini? Hamna. Na ndio maana Allah akasema faatuhunna saduqatihinna. Imeitwa nini mahari? Sadaka. Sadaka manake unapewa kitu ambacho hujakifanyia kazi, hakikuhusu, unapewa tu bure bure. Au anakifanya kazi gani? Hamna. Mwanamke anayehitaji kama anahitaji mwanamme au hahitaji? Sasa tena hapo mahari yani anachokitaka mwanamme na mwanamke anafanyaje? Anakitaka. Faida anazozipata mwanamme kwenye ndoa ndio zile zile anazozipata mwanamke kwenye ndoa, sawa kwa sawa. Hata kifa mtoto wao mirathi sawa kwa sawa. Sasa kwa nini apewa mahari? Wabima anfaku, wanaume wamekuwa bora kwa sababu wanatoa kitu kwenye ile ndoa. Kwa kuwa katoa kitu kwenye ndoa, basi huyu ni bora. Tunaelewana? Anakuchukua kwenu, anakupa mahari tena wamkomoa. Mahari yangu nataka dressing, choco stick sijui yasema. Madude chungu mzima. Anakutoa kwenu, anakupeleka mahali pazuri, anakutolea maji ulikuwa ukichukua maji hapa kijito upele, anakutilia ndani, kuni zimo ndani, kila kitu kimo ndani. Enda huko kukutafutia chakula anakuletea. Halafu unatomvuka adabu, unadharau vitu vyote hivi alivyokufanyia wewe. Umempa nini? Tena wenyewe huko, hey, mwanake umenitumia, tumetumiana tu. Nakutumia kitu gani? Jinga nini wewe? Utanilipa, mwanake umenitumia. Nimekutumia mimi? Pia wewe umenitumia vile vile. Tugawe mali. Sio mali tu, tugawe na watoto. Tumechuma watoto mimi na wewe. Chukua wako watatu, wangu watatu. Usinijue sikujue. Si tunagawa mali tuliyochuma kwenye ndoa. Unaleta dharau, wewe unafadhiliwa. Wewe unafadhiliwa. Unaleta dharau wakati unafadhiliwa. Tusigawe mali tu, tugawe na watoto. Chukua wako watatu, utaozesha mwenyewe, utazika mwenyewe, na chukua wangu watatu, naozesha mwenyewe, na sisi tunagawa. Kwani tukishagawa kama tuna gari mbili, nikikupa moja na mimi nikichukua moja, halafu tunakuja kuitana tena ikiharibika. Tugawe basi vyote. Wanatakiwa wawe na heshima kweli kweli wanawake. Ndio.
Lugha yao hizo, umenitumia. Kwani nilikuwa hivi mie? Kwani mimi nilikuwa hivi? Sio umenitumia wewe, nimekuwa hivi. Kila mmoja akamkuta mwenziwe ndo akampenda. Tumetumiana, mimi nimekuzeesha na mimi umenizeesha. Kwani mimi nilikuwa hivi? Si ma stress yako unaonitia kila siku haya mpaka natoa mvi. Mimi kuota mvi miaka 43 umeona wapi? Miaka 43 mtu kuota mvi umeona wapi? Sio mie, napiga mfano tu. Tayibu. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allah. Kuna mambo mwanamme kaengezewa na Allah, mwanamke hana, ndio maana amekuwa bora. Na chengine wa bima anfaku, na kwa kile wanachokitoa wanaume mahari. Tena wanaume wanawake wachekesha kweli kweli kwa wakati mwingine. Unaweza ukakaa na mwanamke ukamzini miaka 20 bure. Siku kuja ukisema sasa nataka nikuoe, kwamba basi mahari yangu utanipa milioni. Aka. Una akili kweli? Siku zote wazini uka chipsi tu. Chipsi tu, chipsi kuku. Kashazaa pengine watoto 6. Ndoa yetu ya juzi hapo tulipiga mfano. Basi bora. Allah anasema faswalihatu. Ameanza kwa kutumia nini? Faul fasiha. Fasalihatu, basi wale watakaokuwa wanawake wema wakaheshimu kwa kile walichopewa, wakaheshimu wanaume zao kwa kile walichopewa, wakakubali kwamba wanaume wako juu zaidi kuliko wao. Qanitatu, waliokuwa watakuwa wanyenyekevu kwa hao wanaume baada ya kwamba wao wamepewa hivyo walivyopewa, wakavithamini. Sio mwanamke kila unachompa umemletea supu ya pweza, ndio supu gani hii? Taha ina chumvi. Umemletea dira, ndo dira gani hili? Dira lenyewe ukilia ushaili la toka rangi. Umemletea mtandio, mtandio gani? Mtandio wenyewe mwepesi, ani alimradi toka nenda kwenu basi, ukamwambia babako akupe vizuri zaidi. Hana shukurani. Asante. Neno dogo sana, asante, asante, inamshinda. Hashukuru. Fasalihatu, Allah anasema kwa kuwa wanaume wana daraja hii, wamewapa wanawake walivyowapa, basi wale wanawake watakaokuwa wema wakathamini hivi walivyopewa, wakawajali hao wanawake, qanitatun, wakawa ni wanyenyekevu kwa hao wanaume zao, hafidhatun, wakajihifadhi, lilghaibi, mume akiwa yupo, akiwa hayupo, akiwa hayupo, fasalihatun, tunaelewana, ni mwema kwa mumewe. Akiwa hayupo, qanitatun, ni mnyenyekevu kwa mumewe. Akiwa hayupo, hafidhatun, ni mwenye kujihifadhi kwa mumewe. Bima hafidhallahu, kwa yale Allah aliyowahifadhi. Amewataka wanawake wajihifadhi, Allah amewapa hifadhi wanawake wajihifadhi kwa hifadhi hiyo. Tunaelewana? Na kwa kuwa wameamua leo wanawake hawataki kujihifadhi, basi asilimia kubwa ya wanawake ni wagonjwa, wanahangaishwa na mashetani kwa kuwa hawataki kufanyaje? Kujihifadhi. Wanahangaishwa na mashetani. Miongoni mwa sababu za wanawake kuhangaishwa na mashetani ni wanawake kutokujihifadhi, wanakwenda uchi sana. Mashetani Wana mapenzi na wanapenda wanawake kama wanadamu wanavyopenda wanawake. Sawa? Sasa shetani wa kibinadamu yeye atajizuia zuia, Lakini shetani wa kijini hajizuii, anakuvaa tu barabarani. Wengi wao wako hivyo, na sababu kubwa ni kwa sababu wanakwenda uchi. Sawa? Allah anasema waambie wakezo, anamwambia Mtume, kulle azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin, waambie wakezo Muhammad na watoto wako Muhammad, kisha uwaambie na wanawake wa Waislamu, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wavae vizuri, wajishushie vizuri mashungi yao na mabaibu yao, wavae vizuri, wasitembee uchi. Dhalika adna, wakifanya hivyo itapelekea alla yuudhaina, wasiudhiwe. Tulivyofahamu sisi kuudhiwa wenyewe ni kule kufanyiwa ni hivyo tu na kukoholewa na kufatwa na wanaume, twaona hivyo. Si hivyo tu, hayo ni maudhi madogo. Kuna maudhi makubwa zaidi. Wanaume wa kishaitani, majini watakuvaa. Nenda kwa mwanamke unayetaka kamuulize, ukilala unaona nini? Nitakwambia naona mwanamume ananiingilia. Ndo huyo tayari. Wewe nenda uchi tu. Nikiingiliwa na mume wangu mie naumia, simtamani chochote, naona kama nakatwa na visu. Ni wewe tayari, huyo jamaa kashati ya visu ameshazuia tayari, anataka aburudike yetu, lakini akija yeye usingizini waona raha wewe tayari, jamaa shazuia. Nenda haraka ukatafute ndimu msitu uchemshe unywe, pengine utapona. Lakini kuwa makini, usitembee uchi. Walati, na wale ambao takhafuna, mwaogopea, nushuzahunna, takhafuna. Allah anasemaje? Takhafuna, mwaogopea. Na kwenye aya nyingine anasema fa in khiftum, mukihofia. Sisi huwa twasubiri wakafanya, Akishafanya ndo kasharibika huyo. Ukiona dalili tu kwamba huyu sasa anataka kubadilika, anataka kufanya ukorofi, sawa? Ukiona tu dalili, na wewe walii unapoletewa kesi akikwambia mkweo, nahisi kama mke wangu anataka kunibadilikia, wewe unakuja juu, unasema sasa unamdhania sasa dhana mbaya hiyo, sasa imekatazwa katika Uislamu dhana mbaya. Unampa hadithi Kumbe wewe atakopigwa wewe hiyo hadithi. Tumetakiwa tukihofia. Ukianza kupata mashaka mashaka tu, huyu sasa huyu anataka kunibadilikia, hapo usisubiri akafanya. Wallati takhafuna nushuzahunna, munaogopea uharibikaji wao. Faidhuhunna, umpe mawaidha kwanza, unayo. Mwanaume wenyewe ndio hivyo wa kukamatia suruali. Suruali haiwezi yavuka. Suruali yake yamvuka haiwezi. Ikiwa suruali huyu yamvuka haiwezi, hata mwiza mwanamke kweli? Kwanza huyu tumvalishe suruali, tumtafutie mkanda, afungwe vizuri, tumuone hasa kwamba anatembea na suruali haivuki. Na wanawake sasa, na wao ndugu zetu hawa na watoto wetu hawajaona wanaume dunia nzima isipokuwa hawa waliokuwa hawawezi suruali. Subhanallah, ya Rabbi tusaidie we. Mbona shughuli.
Akiwa suruali haiwezi zaidi, huyo ndo apendeza kwao. Maana siku hizi, zamani ilikuwa kifunga uzi, sio mkanda eh? Wafunga uzi. Maana ule uzi wafunga utakavyo, tunafahamiana eh? Sasa hivi hawafungi uzi. Wazuia hivi. Kama vile wanawake vile wakishika mababu yao ya kama Dar es Salaam, tena wakikuta huko yaning'inia mpaka hapa. Basi tena hapa hao watoto wetu na ndugu zetu wa kike hapo tena hajiwezi yeye. Kwa mpumbavu huyo yuko tayari akosane na baba yake na mama yake, lakini aende kwa mshenzi huyo. Akifika siku ya kwanza, siku ya pili, ampiga vibao, arudi na kilio. Haya, rudi mama, kaa hapo sasa, utakuwa mwalimu nzuri wa wenzio hawa, wala usipate shida. Mimi wala sipate shida, akimleta tu ndio huyu mama. Haya, ni kushauri au kushaamua? Ameshaamua mimi mume wangu ndio huyu, naambia nishakuozesha tu kwa mume wende zako. Haya, harusi ndo tayari hiyo, nenda baba, nishakuozesha. Na hutuba namsomea hapo hapo. Mashahidi kina Salmu Hatibu nitawaita baadaye. Njoni jamani, leo asubuhi ninamuozesha mwanangu na tiani saini hapa. Kesi imeisha. Utakachokutana nacho tutakiona kwa pamoja huko. Kama utakaa wiki mbili, utakaa wiki tatu, utakaa siku nne, ni wewe huko. Sisubiri mie ukanipitia mlango wa nyuma. Ukija naye tu. Hawaoni
Atakwenda zako na kuletewa wajukuu.
Bora hao wajukuu hao kuliko wale wajukuu wa huko. Maana nitajua wale wajukuu wakitakaolewa, nitamtafuta Sharobaro nimwambie bwana we, wale wanao bwana mkubwa watakaolewa kule, twende ukaozeshe. Mimi nitalea wajukuu, si tatizo. Lakini hawa wa mlango wa nyuma nitamwita nani wakuja kuwaozesha? Hawazingatii maisha yao ya dunia wala maisha ya akhera wala chochote, wazingatia suruali ishushwa zaidi basi ndio mume wake kashusha suruali sana. Allahu akbar. Fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Uwezi ukampa mawaidha mwanamke ikiwa wewe mwenyewe hujui chochote, utampaje mawaidha ikiwa hakusikia kwa kumpa mawaidha? Wahjuruhunna fil madaji'i, muhame kwenye malalo, kitandani muhame. Usihame chumba wala usihame nyumba, hama pale pale kitandani. Sawa? Imesema Allah anasema wahjuruhunna fil, muhame ukiwa pale pale kitandani. Chukua jinsi yako ile unayoishusha ile, ichukue ile, usiishushe siku hiyo. Funga mkanda, akikugusa hivi mwambie a, mpaka utakapokoma upumbavu unaonifanyia. Sijui tu kama hawa wanawake wa sasa ashughulika kwa kumfanyia hivyo, atakutafutia na CD asa kutilie. Hata habari hana kamwe. Ni hao wakina Abubakar Siddiq, eh? Hao ndo walikuwa wanashughulika, si hawa wa sasa hivi. Kwanza hana habari hiyo siku aliyokuambia anakutamani hata haikumbuki, au mwambiwa nyewe, si mnatamani nyewe tu kila siku. Sasa wa muhama nini? Bora tutafute rai mbadala. Wanasema wana usuli kwamba alfatwa yakhtalifu biikhtilafi zamani wal makani wal ashkhas. Fatwa inabadilika kutokana na zama na watu wenyewe na mazingira yaliyokuwepo. Kwa zama zetu hii kidogo naona tuifanyeni, kwa sababu kasema Allah wahjuruhunna, muhame. Lakini kasema Allah, na Allah ana hekima sana. Tunafahamiana eh? Allah ana hekima sana.
Kile kitendo tu cha kulala na jinzi pale, wewe na fulana yako uko pale pale, kisha ukamwachia friji shuka kajifunika peke, ataumia tu, ataumia tu, atajikaza tu kisabuni na atajitia kuimba na nyimbo, lakini ataumia tu katika nafsi. Wewe jitahidi tu, tunafahamiana eh? Na sio katika madhaji tu, na ukunje pia, akikugusa kukusamehe. Lakini hatujaambiwa tuwanyime chakula, sawa? Hatujaambiwa tuwagombe, tuwatukane. Hutakiwi kumtukana, hutakiwi kumgomba. We unachotakiwa ni kumhama tu katika yale matendo. Chakula chake unampa, kila kitu chake unampa. Tunafahamiana eh? Sasa wewe wasema wa muhama wahama nyumba, si ushampa chance sasa? Atafute shara mwingine, nshusha suruali. Wadhribuhunna, kama mpaka hapa umemuhama hajaelewa, mpige, mpige. Lakini amesema Mtume sallama kwamba wala tadhribul wajha, usipige uso, wala tukabbih, wala vile ukimpiga usimkebehi. Sawa? Kukebehi mnajua mvipi? Maneno juu sijui na kumkebehi kebehi vile, zama vile juso kama nguruwe huku nampiga eh? Na wala sio pigo tena mpaka atoka vidonda, sio hiyo. Unaweza ukachukua bakora eh? Unajua mtu mzima, Allah jamani ana hekima eh? Na ana elimu sana. Mtu mzima hata kumtishia tu ile kumpiga, akakuona sasa kwamba uko very serious, basi lile ni pigo kubwa. Chukua bakora mbele, kila siku kiambo kielekezo, uelewi wewe vipi bwana, subiri nikupige leo. Na ana bakora unayo kweli, ukampiga bakora moja. Ndio maana nikasema kwamba hizi fatwa zinakhtalifiana kwa zama na nini na watu na mazingira yaliyokuwa yapo. Leo ukimpiga bakora moja tu, avaa kanga moja tu ya hapa, ndiyo kituo cha polisi. Kashanipiga hivi sasa na kanambia hata kaniua. Utasahuliwa jela. Kuna wanawake na watoto huko. Umemdhalilisha kijinsia. Uangalie vizuri hilo eh? Kuna udhalilishaji wa kijinsia, lugha zetu hizo za sasa hivi. Kamdhalilisha kijinsia. Sawa? Waitwa wenda tukanwa. Ni watoto wa kike wadogo wasio na adabu, bila kujali kwamba huyu ni mkeo. Kwa hiyo kuwa makini. Na ukimwona mwanamke anaanza kukuingia mwilini, jua ndiye huyo wa wanawake. Kuna wanawake wa wanawake na watoto, kuwa makini nao sana hao wanawake. Tunaelewana eh? Ukiona anaanza kukuingia mwilini, maneno mengi mwilini, vurugu, jua huyo wa wanawake na watoto, kaa naye mbali. Sawa? Hao wake hao ni wa wanawake na watoto. Tuwaache waolewe huko wanawake na watoto, sisi tuwe wake zetu. Umpige. Fa in ata'anakum, wakikutiini katika yote haya, umefanya moja tu akakutii, au umefanya la pili ndo akakutii, mpaka umefika la tatu lakini amekutii, fala tabghu alaihinna sabila, usimtafutie sababu tena.
Kubali, ametii, amejirekebisha, sahau yale yaliyopita. Inna Allaha kana aliyan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyekuwa aliya mkubwa, yeye ndiye aliyekuwa wa juu kabira, na yeye ndiye mkubwa. Sasa wewe kashakutii, sasa ametulia mwanamke, unamtafutia sababu, maanake na wewe unajipa cheo cha Allah na unataka kujifanya mkubwa kabira aliya, unamtafutia sababu. Hii kitu hakikubaliki. Tumeelewana sisi? Nafikiria tuache hapa, tutakuja kuondokea sababu nuzuli ya aya hii. Tutakuja kuona Sheikh ameweka sababu nuzuli ya hii aya, kwa nini ilishuka. Nafikiria kama kuna mtu hajaelewa anaweza akauliza.